Hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas, anasema jaa Uyaina ibn Muhsin ila ibn akhihi, ndugu au mwana wa ndugu yake ndio mwenyeji wake, anaitwaje? Huyu alikuwa ni kijana katika watu waliokurubishwa mbele ya Umar ibn al-Khattab. Kaja kwake Al-Hurr, alikuwa akiitwa Al-Hurr ibn Qais, mwenyeji wake. Ibn Uyaina kaja kwa Al-Hurr akamwambia, wewe ndugu yangu uko karibu sana na huyu Amiri al-Mu'minin Umar, hebu nakuomba istadhilli, niombee idhni nikutane naye. Unaweza wengine huwezi kwenda kwa kiongozi mpaka kwa wasta. Vitu kama hivi vinatokea hata katika jamii yetu. Bwana, mimi nakuona sana uko na fulani, hebu nifanyie mpango nifike pale niongee naye, kuna mambo yangu niongee naye. Sasa Uyaina ibn Muhsin akaja kwa ndugu yake Al-Hurr akamwambia, wewe uko karibu, laka wajhun inda hadha al-amir, basi nakuomba nifanyie mipango nikutane naye na mambo yangu. Akamwambia sawa, abshir. Akafanya mipango, akamwambia tayari anakusubiri Amiri al-Mu'minin, kaonane naye, kamwambie mambo yako. Yule bwana alipoingia tu katika nyumba, katika ofisi ya Umar ibn al-Khattab, akamwambia, hii ya ibn al-Khattab, innaka la tu'tina al-jadla wala tahkum bainana bil-adl. Ewe Umari, we hutupi chochote sisi unaotuongoza katika kheri, wala huna uadilifu wowote unaofanya katika kuhukumu kwako. Sema maneno haya yalimkera sana Umar ibn Khattab. Tizama, huyu bwana katafuta nafasi ya kukutana na kiongozi, kaipata tena kwa njia nzuri kabisa, favor aliyofanyiwa. Sasa amepata nafasi ya kusema na kiongozi wake. Angalia maneno anayomwambia, hatuna chochote tunachokipata kutoka kwako, dhulma tu ndizo zilizoenea, hauna uadilifu wowote. Anasema Umar kaghadhibika mpaka anataka kufanya jambo. Huyu kijana alompa nafasi sasa akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ewe Amir al-Mu'minin, inna Allaha yaqul, Mwenyezi Mungu anasema khudh al-af wa'mur bil-'urf wa a'rid 'anil jahilin wa hadha min al-jahilin. Amir al-Mu'minin, Mwenyezi Mungu anasema chukua kusamehe watu, chukua kilichozidi kutoka kwa watu, amrisha mema, wape mgongo, wapuuze wajinga. Na huyu aliyekuambia maneno hayo, huyu ni katika wajinga. Abdullah ibn Abbas anasema wallahi, aliposikia aya hii ya Umar ibn al-Khattab, ma tajawazaha, hakuipituka. Wa kana waqafan likitabillah, na alikuwa Umar akisikia maneno ya Allah, lile linalosemwa na aya za Qur'ani ndilo atakalolifanya. Akatulizana. Unaona namna gani watu walikuwa na kifua kipana, ukimwambia mambo basi anarudi, ukimkumbusha kuhusu Mungu na mtume anarudi. Kinyume na hao, Bwana Mwenyezi Mungu anasema hapana cha Mungu hapa, atanitambua. Bwana msalie mtume, kaswalie huko mbele ya safari, hapa hapa swaliwi mtume. Lakini watu hawa wanakuwa wamekosa silaha kubwa katika silaha za saatu sadri, mpaka wanakufuru au wanaingia katika mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu, sisi sote ni viongozi pahala fulani, kama si pahala fulani, katika nyumba, na wake zetu wana mambo mengi ambayo wanayatupa kwa viongozi. Sisi tuwe na vifua vipana vya kuweza kubeba. Anaweza ukafika tu ukaona ameshika kiuno chake, anakuambia haya, kama mwanamme kweli nataka leo utoe talaka, na kama mwanamme masuruali tu nitajua. Sasa na wewe ukiona kwamba ili niwe mwanamme kweli nitoe talaka, sasa utakuwa mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa wewe talaka tatu, hakumpa yeye. Ingekuwa wake zetu ndio wamepewa talaka, sijui tungekuwa tumeshaachwa mara ngapi. Lakini hawakupewa wao, ngombe zichukue wewe.
Kwa sababu wewe ni halimu, wewe ni shujaa, wewe ni hakimu. Hata akitaka huyo usimpe. Angalia pahala fulani ambapo panahitaji kutolewa itara, ndio itoe pahala maalum, lakini usiirushe tu kama vile mtu anavyocheza karata. Lakini ingelikuwa wamepewa wao, ingekuwa matatizo. Kwa ajili wewe ni kiongozi pahala fulani, katika uongozi wako ikumbuke sana sifa hii ya saatu sadr, kuweza kumeza na kubeba mihimili yoyote, ima ya maneno, ya kejeli, ya matusi na mambo mbalimbali. Mali biinsanin idha aghdabtuhu au jahiltu kana alhilmu radda jawabihi. Lazima uwe na hilmu alladhi yaruddu aljawab kwa yale ambayo unaulizwa au kuambiwa.